As we know, Harmonize sasa hivi hayupo nchini, yuko nchi za nje huko kwa ajili ya tour yake ya ngoma yake ya Single Again. Of course ni moja kati ya single ya Harmonize ambayo of course imefanya vizuri mno duniani, sawa eh? So yuko sasa hivi huko kwa ajili ya kufanya hiyo tour ya Single Again, sawa. Lakini katika moja ya shows ambaye Harmonize amezifanya huko, Baba Levo ameamua kushare katika ukurasa wake wa Instagram, sawa. Ukiangalia hii video vizuri utaona ni jinsi gani Harmonize hakuwa na watu katika hiyo club ambaye yeye aliamua kufanya hiyo show yake. Yaani watu ni wachache mno, ukiwaangalia maximum hawafiki hata watu 50 au 60 kwa haraka haraka ukiwaangalia, sawa eh? Of course unafahamu wasanii wengi wamekuwa wakitukanana huku ndani kusema kwamba oh, wewe nje ujazi, mimi najulikana, mimi ni mkubwa and something like that. So kwa upande wa Harmonize baada ya kufika huko, hawa ndo watu ambao walijitokeza kwenye show yake, sawa. Sasa Baba Levo baada ya kuposti hiyo video hapo ya Harmonize alikuja katika caption akaandika hivi: kwa namna moja au nyingine mimi naweza kumpongeza Hamo kwa hatua alizopiga, kwa sababu huku alipofika sisi wengine hatujawahi kufika na wala kuitwa. So big up and never give up. Sawa, akiwa anampa moyo kwamba a big up, aendelee kufanya kazi kwa bidii na asikatishe tamaa kutokana na watu kutokea katika show hiyo watu wakiwa ni wachache mno, sawa. Sasa kwa upande wa kwake mtu mzima Haji Sunday Manara alikuja kucomment katika ukurasa wa comment katika page hiyo ya Mwijaku, I mean page hiyo ya Baba Levo, na kumwandikia ila wewe ni mnafiki sana, kana na emoji ya kucheka, kimaanisha kwamba Baba Levo ni mnafiki kwa kile alichokiandika kwa mtu mzima Makonde, yani kama vile anamcheka, sio kwamba pole as in alichokizungumza, sawa. Alikuja Baba Levo akareply akasema natoa pongezi baba. Wengine alikuja akaandika kwamba huyu mwingine alikuja akaandika ila anapambana sana, ipo siku moja atakuja atatoboa. Huyu mwingine alisema soundtrack hii ilikuwa ni sound check, haikuwa show. Yani mwingine anabisha anasema kwamba hii wakati Harmonize anafanya it was not a show, ilikuwa ni ile sound check ambayo msanii anaifanya kabla ya kuingia kwenye stage, I mean kabla ya kufanya show, sijui unanielewa. Yes, sasa hebu tuambie hapo chini kwenye comment unahisi ni kitu gani ambacho kinachosababisha pengine mziki wetu au wasanii wetu wanapokuwa wanaenda huko nchi za nje kwa ajili ya kufanya shows wanakuwa hawajazi kama tunavyoona wenzetu wa Nigeria au South Africa ambao wanakuwa wanakusanya mavijiji na hawafanyi tu shows, wanafanya ma arenas, hawafanyi kwenye clubs hizi ambazo wasanii wetu wamekuwa wakizifanya. Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. And kwa upande wa Baba Levo, by the way, umeionaje hiyo? Ni kwamba ni kweli alikuwa anatoa kama pongeza au ni kama alikuwa anamsnitch hivi Harmonize? Hebu tuambie pia hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakusha de la Cruz na hii ni B Plus Trending, ladies and gentlemen.
Oh my goodness.